Utawala wa Warumi, Roman Empire, wa mwaka wa 753 BC hadi 410 AD ni moja ya tawala zilizokuwa na nguvu sana duniani. Roman Empire ilikuwa maeneo ya Ulaya, Afrika ya Kaskazini na eneo lote lile la bahari ya Mediterania na hata maeneo ya Afrika ya Mashariki kuanzia Somalia kushuka chini kusini mwa Afrika katika pwani ya Kenya, Tanzania, Msumbiji, Zanzibar, Mafia na kadhalika. Hili eneo lote la Afrika Mashariki liliitwa Azania ama Rapta. Miaka zaidi ya 1600 kumekuwa na kizungumkuti kuhusu mji wenyewe sasa wa Rapta, ambao ulikuwa mashuhuri sana kwenye biashara ya nyumba za kobe, pembe za ndovu, viungo na kadhalika. Je, mji huo uko wapi haswa? Maeneo kadhaa yaliainishwa na GWB Huntingford kama yanawezekana ikiwa ndio mji wa Rapta. Maeneo hayo ni mkoani Tanga katika mdomo wa mto Mkulumuzi na Zigi, Pangani katika mdomo wa mto Ruvu, Msasani maili 3 kaskazini mwa Dar es Salaam, Kisuyu na Deta mto Rufiji mkabala kisiwa cha Mafia. Andiko maarufu la Papyrus of Elysian Sea liliandikwa na Claudius Ptolemy kati ya karne ya kwanza na ya tatu. Claudius Ptolemy ni mwanajiografia, mwanahisabati, mnajimu wa Kigiriki na mwandishi pia. Anaelezea kuwa mji wa Rapta uliimarika sana kibiashara miaka 500 AD. Ulikuwa ni mji tajiri sana na maarufu zaidi vitabuni, ila hauonekani duniani. Watu wameutafuta kwa miaka dahari bila mafanikio. Kuna wale ambao wanasema mji huo kwa sasa ni Pemba, wengine wakisema ni Mafia sasa, wengine wakisema ni Unguja sasa na kadhalika. Ila watu wote hao makadirio yao hayaanguki mbalimbali. Sarafu za Kirumi Romani coin zimeshawahi kugundulika katika kisiwa cha Pemba. Hii ikaongeza uwezekano wa mji wa Rapta kuwa ulikuwa Pemba, ila bado shahidi ukawa ni finyu sana. Mji wa Rapta umetajwa pia na Stephanus, mwandishi huyo wa kamusi ya jiografia ya karne ya 6, na Cosmos Indicopleustes, msafiri wa Kigiriki wa karne ya 6 pia. Wote hao waliutaja mji wa Rapta, ila hakuna haswa anayesema ni wapi ulikuwa mji huu. Ila Tanzania inashika nafasi kubwa zaidi kwa kila anayekadiria kuhusu mji wa Rapta. Mnamo mwaka wa 2016, mzamiaji Alan Sutton wakati yumo ndani ya helikopta kwa juu aliona alama za majengo na kuta kubwa baharini. Aliziona kuta hizo wakati maji yametoka, yaani maji ya bahari ya kawaida ya kupwa na kujaa. Ilimshangaza sana kuona kuta kubwa zile ambazo zinaishi chini ya bahari kwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Akili yake Alan Sutton moja kwa moja ikamtuma mabaki yale lazima ndio utakuwa mji wa Rapta. Ili kuthibitisha ugunduzi huo, jopo la wataalamu wa kihistoria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakiongozwa na Profesa Felix Chami walithibitisha kwamba mabaki hao sio Mreno wala Mwarabu wala Mwajemi au Mwingereza wala nani, bali hapo ni mji wa Rapta kulingana na ushahidi wa kiikolojia. Mji huo ulikuwa umefunikwa na bahari, una tofali zenye urefu hadi mita 5 na ulikuwa mji mkubwa wakati huo, ulionekana kilomita 4 hivi. Aina ya sementi ya vigae vilivyotumika vyote ni vya Warumi. Kuna ushahidi mwingi na mzito wa mji wa Rapta Mafia kuliko eneo lolote lile. Ila bado Profesa Chami akasema lazima utafiti ufanyike zaidi kuthibitisha hili kwa kina zaidi. Mji huo wa Rapta pia unajulikana kama Azania. Azania ni neno la Kizayuni lenye maana Mungu anasikiliza au Mungu anasikia, na jina la Azania lilikuwepo hapo hata kabla hilo la Rapta. Kwa nini pakaitwa Azania? Zipo ngano nyingi zaidi zinazohusisha Tanzania kuwa eneo lenye historia na utume. Mtume Daudi na Suleiman kuwa mmojawapo aliwahi kuzuru maeneo hayo. Japo hili tutajadili siku nyingine katika makala ndani ya HMG, ila kwa sasa mjue kuwa Warumi walikuwa na mji mkubwa na tajiri wa kibiashara Tanzania, yaani Azania ama Rapta kwa wakati huo.